Wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema kwamba nchi yake inajaribu kwa njia zote kutumikia binadamu na kuendelea kuhakikisha kwamba makubaliano hayo yalipatikana baada ya mazungumzo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa na Uturuki na kuruhusu tani milioni 9 za nafaka kuondoka bandari za Ukraine. Russia ilitangaza Jumamosi kwamba ilikuwa inasitisha mkataba huo, ikidai kwamba Ukraine ilikuwa imeshambulia meli zake katika bahari ya Black Sea, madai ambayo Ukraine imekanusha. Bila kutoa ufafanuzi zaidi, Erdogan amesema kwamba Russia inasita kutekeleza mkataba huo kwa sababu haioni faida zake. Ushirikiano wa pamoja tulioanzisha Istanbul uliipelekea kupunguza ukosefu wa chakula duniani kwa kuwezesha tani milioni 9.3 za chakula kuingia katika soko la kimataifa. Japo Russia inasita kuendelea kutekeleza mkataba huo kwa sababu inaona kama haipati fursa sawa na inazopata Ukraine. Tutaendelea na juhudi zetu kwa ajili ya ubinadamu. Russia imesema itakuwa hatari kwa Ukraine kuendelea kusafirisha nafaka kupitia bahari ya Black Sea, ikitiliwa maanani kwamba utawala wa Moscow umejiondoa kwenye makubaliano hayo yaliyosimamiwa na Umoja wa Mataifa kufanikisha usafirishaji wa nafaka. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari kwamba Russia inazungumzia kuhusu kutohakikisha kwamba meli zinazosafirisha nafaka zitakuwa salama. Licha ya taarifa ya Russia, meli za kusafirisha nafaka zimeondoka bandari za Ukraine leo Jumatatu, zikiwa zimebeba tani 30,000 za ngano. Baadhi zikielekea pembe Afrika ambako kuna uhaba mkubwa wa chakula kutokana na ukame. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema mazungumzo yanaendelea kuhakikisha kwamba mkataba wa usafirishaji wa nafaka unaendelea kutekelezwa.